Tumekutana na mkurugenzi wa uendeshaji wa kampuni ya Parimatch kama sikosei. Mimi nitaomba atajitambulisha kwa majina yake ni nani, na leo alikuwa na tukio, atazungumzia kwa dakika 2 tukio la leo kuhusiana na kuingia mkataba na Mbeya City ambao tunajua ni timu ambayo iko ligi kuu ya Tanzania bara. So kitu gani kimewavutia Mbeya City mpaka kuingia nao mkataba? Mambo vipi boss wangu?
Safi safi.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Kwanza tutambulishe majina mawili, we ni nani, alafu nahisi vitu vingine viendelee.
Okay. Kwa majina naitwa Tumaini Maligana. Mimi ni mkurugenzi wa uendeshaji na utawala wa kampuni ya Parimatch Tanzania.
Okay, sawa. Leo umefanya tukio zuri sana. Timu ya kwanza, nahisi ndo kwa mara ya kwanza mnaingia mkataba na timu ya ligi kuu kama sikosei, kwa kumbukumbu zangu ndo timu ya kwanza mnaanza kufanya nao kazi, ingawa tumeona zile timu za mtaani mnaibua vipaji na nini. Kitu gani ambacho kimevutia Mbeya City? Kwa sababu tumeona kuna timu ambazo zinafanya vizuri ziko nyingi sana, ambapo kuanzia labda mpaka top 10 pale, nyingi sana zinafanya vizuri.
Kwanza kabisa tumeangalia timu Mbeya City yenyewe, nature ya timu. Tumeangalia fan base yake, tumeangalia fan base yake iko kubwa sana uwanda wa nyanda za juu kusini kule, ukiangalia Mbeya na mikoa ya karibu. Lakini sio hivyo tu, unajua wenzetu Wanyakyusa wako sehemu zote. Kwa hiyo wametawala. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa vilivyotuvutia. Lakini pia uongozi mzima, mafanikio waliyopata kipindi cha msimu uliopita, kuendelea kubaki ligi kuu, hilo ni jambo kubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Nyie kama Parimatch, michezo, nikizungumzia tasnia nzima ya michezo kwa sababu inahusika na betting, mambo ya mpira na nini, nyie mnaichukuliaje nyie kama Parimatch?
Okay, sisi Parimatch ukiachana na kwamba sisi ni kampuni ya michezo ya kubahatisha, tunachukulia michezo na kubashiri michezo kwa pamoja ni burudani. Hilo ndo swala kubwa ambalo tunataka jamii lielewe kwamba tunazungumzia ni burudani kwa maana kwamba unaweza ukawa unaangalia mechi ya Mbeya City na timu nyingine, lakini hapo hapo ukawa umeplace bet yako. Kwa hiyo unaongeza mzuka wa ushangiliaji. Yeah. Kwa hiyo kwetu sisi michezo, betting, kubashiri, it's all about entertainment. Yes.
Okay, sawa. Tumejaribu kuona betting, watu wanaamini betting ni watu wenye hela. Kuna watu wa maisha ya chini yale, ya kati na ya chini wametengwa sana, na hata nyie ukiangalia vitu vyenu ambavyo mnafanya na kama timu. Unajua kwenda kuingia mkataba na timu bwana ligi kuu, tunaamini ni watu ambao wako level ya juu sana. Tukiongelea kwenye timu, lakini pia tuongelee kwa watu wa maisha ya chini. Mnawakumbuka vipi na mna mikakati gani labda ya kuwafikia na watu ambao wako chini kabisa? Tuzungumzie mfano vijijini.
Okay. Kwanza kabisa tukiachilia mbali Parimatch na platform zetu za kubeti, tuna program maalum ya community social responsibility, kwa maana kwamba tunaangalia ni namna gani tunaweza tukarudisha kwa jamii. Kwa kuanzia tumeanza katika nyanja ya michezo. Nguzo zetu kuu ziko katika michezo, mazingira na elimu, especially kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Juzi juzi tulifanya program ya Amsha Ndoto. Tumekuwa tuna series ya program ya kusaidia vitoto vya watoto yatima, vitoto vya watoto yatima, lakini pia tumekuwa tunafanya kukuza vile vipaji katika ngazi za chini kabisa, yani zile timu ambazo tuseme ni timu za mtaa na ligi zisizo rasmi. Kwa hiyo tunaenda kule tunawapatia mahitaji yao kama jezi, mipira na training kits mbalimbali. Yes.
Mfano labda mmedhamini labda ligi ya chini, wanapofanya vizuri waga mnawaofa nini au mnawapeleka nje labda kwenda kufanya mazoezi na nini?
Niseme tu kwa sababu programu hii tumeanza miezi 3 iliyopita. Lengo letu kubwa tuangalie zile timu zinachipuka, vipaji vinakuwa. Kuna wakati tumewaza hata tutengeneze timu tuiite Parimatch na tuweze kuimentor kutoka chini ligi ya daraja. Tunaweza mpaka ifike ligi kuu. Yes.
Okay, sawa. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako. Umeongea kwamba tayari mko zaidi ya nchi 15 duniani. Parimatch imesambaa sana. Nataka kujua kitanzania. Obviously tuongelee nyumbani hapa Tanzania. Swala la ajira mnalichukuliaje? Labda so far mpaka sasa hivi mnapata vijana wangapi kwa mwaka, au mikakati gani ambayo mnafanya kwa ajira hasa hasa kwa vijana? It's all about ajira. Tunafungua hizi makampuni tunufaike sisi kama wafunguaji, lakini Watanzania pia na wenzetu wapate ajira.
Okay. Tuseme tu Parimatch ni online platform, nikimaanisha kwamba ni mfumo wa kidijitali wa kimtandao. Kwanza kabisa tuna wafanyakazi zaidi ya 50 katika ofisi zetu.
Lakini tuna program za mawakala ambazo tunakaribisha mawakala nchi nzima katika namna ambao wanaweza wakakaribisha wateja then wakapata commission kutokana na faida ambayo kampuni inaipata. Kwa hiyo ukizungumzia tu Parimatch kama Parimatch, ofisi kama ofisi, tayari tumetengeneza ajira nyingi. Lakini tunaenda mtaani zaidi kwamba mtu yoyote wa kipato chochote anaweza akawa wakala wa Parimatch na akatengeneza kipato ambacho hakina kikomo. Ni namna unavyoweza kuongeza wateja ndio jinsi ambavyo unaweza ukaongeza kipato chako.
Okay, asante sana. Kwa kumalizia, nataka uzungumzie una kitu gani cha kuongea na Watanzania wapenzi wa kubeti, alafu pia hapo hapo ambacho mimi sijakuuliza, unakumbuka unataka kushare na Watanzania. Kingine pia tuko kwenye michezo, kama mnavyosema mnapanua wigo, siku moja tutaona labda mnaingia kwenye mambo ya burudani, labda mziki na vitu vingine.
Yes. Kwanza kabisa nipende kuambia Watanzania, Parimatch ni kampuni ya kipekee kwa maana kwamba tunaangalia nyanja mbalimbali mbalimbali. Leo hii mnatuona kwenye soka, kesho mtatukuta kwenye mazingira, kesho kutwa mtatukuta kwenye ndondi. Wakae mkao wa kula. Sisi tuna mbinu mbalimbali za kuweza kufanya burudani ya kubeti iendane kabisa na mazingira yote ya Mtanzania. Kwa maana kwamba ukiangalia Parimatch kama Parimatch kidunia, kuna watu kama Conor McGregor ni brand ambassador wa Parimatch. Mike Tyson ni brand ambassador wa Parimatch na wengine wengi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tuko sehemu mbalimbali mbali.
Labda kwa kumalizia na Kitanzania, ukituambia sita,
Ukitoa Mbeya City tuna mikataba na wasanii mbalimbali ambao siwezi kuidisclose kwa sasa, lakini pia
ila majina unaweza kuwataja.
kwa majina tutaambizana, lakini tunapika kitu kizuri sana.
Okay.
Yes.
Yeah, okay, sawa. Tumalizie kitu gani ambacho nahisi unatamani Watanzania wajue na sijakuuliza?
Napenda Watanzania wajue kwamba tuko kuwahudumia Watanzania wa kipato chote. Kuanzia kipato cha chini kabisa, kipato cha kati, hata kipato cha juu. Parimatch ni sehemu ambao hatubagui, hatuchagui. Tunatoa uwanda mpana wa masoko, kama watu walikuwa hawajalifahamu, michezo mingi sana. Kwetu sisi unaweza ukabeti mpaka siasa. Unaweza ukabeti matukio ambayo huwezi ukayazania, lakini ni katika namna ya kuweza kuweka burudani ndani ya watu. Yes, tuna platform zetu ambazo ziko katika Android platform, lakini pia tuna iOS application ipo katika store ya iOS, na pia tuna tovuti ambayo ni www.parimatch.co.tz. Exactly.
Okay, sawa, mimi nashukuru sana my brother, hongereni sana kwa kitu ambacho mmekifanya. Tunaamini mmefungua milango sasa, hata vilabu vingine vitaingia na ile lengo letu la kuanzisha timu yetu from the scratch mpaka kwenda juu litafanikiwa.
Inshallah.
Inshallah.